Hamjambo wanafunzi? Marahaba, muhali gani? Mwazima? Aya, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha fasihi. Mchana wa leo tunataka kuendelea na pale ambapo tulikuwa tumeachia katika kipindi kilichotangulia. Katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tumeangalia maana ya fasihi, tukataja tanzu za fasihi, tukasema kuna aina mbili ya fasihi. Sijui kama tunaweza tukajikumbusha. Tulikuwa tumetaja aina mbili ya fasihi. Kuu Hamza, naam, fasihi simulizi. Nyingine, naam, Muadh, fasihi andishi. Vizuri sana. Na baada ya kutaja fasihi hizo mbili, nakumbuka tulizungumzia mifano ya fasihi andishi na fasihi simulizi. Je, ni mfano upi wa fasihi simulizi ambao unaukumbuka wewe? Mfano gani? Naam. Naam, Mire. Nyimbo, anasema nyimbo ni mmoja kati ya fasihi simulizi. Na Muhammad, mazungumzo, vizuri sana. Naam. Semi, bado moja. Naam, Miski, mashairi simulizi, vizuri sana.
Mashairi simulizi.
Sasa leo tutajikita ama leo tutajifunza jambo kuhusu nyimbo. Tunataka tujue ni nini maana ya nyimbo, jambo la kwanza. Halafu tukishajua maana ya nyimbo, tutaangalia pia sifa za nyimbo. Ni nini ambacho kinatofautisha nyimbo na semi? Ni nini ambacho kinatofautisha nyimbo na ushairi simulizi ama nyimbo na maigizo? Halafu baadaye tutaangalia umuhimu wa nyimbo katika jamii. Je, hizi nyimbo ambazo zinaimbwa huku nje katika jamii yetu zina msaada wowote? Zina uzuri wowote? Zina faida yoyote? Hilo ndilo jambo ambalo tutaangalia. Halafu mwisho tutaangalia aina za nyimbo katika jamii, aina za nyimbo katika jamii. Kwa hivyo, kwa kutangulia ama kwa kuanza, tunataka tuangalie ni nini maana ya nyimbo. Jinsi mlivyokaa wawili wawili, ningependa mtumie kamusi katika marejeleo kutafuta maana ya nyimbo. Aha, tumia kamusi. Kwenye kamusi utaona neno wimbo, wala sio nyimbo, kwa sababu nyimbo ni wingi. Kwa hivyo angazia ama angalia neno wimbo, alafu angalie maana yake, kisha tuweze kuisoma darasani tuone maana ya wimbo ni nini haswa. Mtu anapozungumzia wimbo anamaanisha nini? Wimbo. Nani amepata? Naam, Ibtisam.
Maneno yanayotamkwa kwa sauti ya
Vizuri, unaweza ukasoma kwa sauti ya juu ili kila mmoja asikie. Rudia tena.
Maneno yanayotamkwa kwa sauti ya
Aha, anasema ni maneno yanayotamkwa kwa sauti ya muziki. Nani ana maana tofauti ya neno hilo wimbo kwenye kamusi yake? Kuna kamusi tofauti tofauti ambazo tunatumia. Haya, soma, msomee jirani yako ama yule ambao umekaa naye dakika moja, mweleze, mjadiliane maana ya wimbo, alafu mtu mmoja atatuarifu uelewa wenu ni upi. Soma naye mahali ambapo mmepata neno hilo. Haya, anataka tusomewe maana ya wimbo na Muhammad pale nyuma, kulingana na jinsi mlivyokubaliana. Mmekubaliana kwamba wimbo ni nini, Muhammad? Sema mlichosema.
Maneno yanayotamkwa kwa sauti ya muziki.
Vizuri, vizuri. Kwa hivyo, kwa mujibu wa tulivyosoma, tunasema kwamba nyimbo ni utungo wa kishairi. Wimbo unakaa kama shairi na una mahadhi ya sauti, Ndiposa kamusi imekuambia wimbo unaimbwa kwa sauti fulani, sauti inayopanda na kushuka, inayopangwa kwa vipande. Kwa hivyo ukiulizwa wimbo ni nini, utasemaje darasa? Kwamba ni utungo wa kishairi wenye mahadhi ya sauti inayopanda na kushuka iliyopangwa kwa vipande. Nyimbo inaweza kuimbwa na mtu mmoja, na wakati mwingine nyimbo inaweza kuimbwa na kundi zima. Sawa sawa darasa? Tumeelewana kufikia pale? Vizuri sana. Haya, tuangalie sifa za nyimbo. Nyimbo huwa na sifa gani? Unapoimba wimbo huwa tunaangalia sifa gani? Moja, wimbo unaweza ukaimbwa na mtu mmoja ama kikundi cha watu. Hiyo ni sifa moja. Ya pili, uimbaji huambatana na matumizi ya ala za muziki. Ala za muziki, sifa za nyimbo ambayo tumesema inaweza ikaimbwa, huimbwa na mtu mmoja au kundi. Pili, tukasema kwamba nyimbo huambatana na ala, huambatana na ala za muziki. Ala za muziki. Unaweza ukaimba wimbo na ukatumia gitaa ama ngoma, ukawa unapiga ngoma. Kwa hivyo tunaambatanisha na ala za muziki. Huwa na ujumbe wa mkato, ina ujumbe lakini umeandikwa kimuhtasari mdogo ama mfupi. Kwa hivyo tumepata kwamba nyimbo huwa na ujumbe kimuhtasari. Halafu hoja nyingine, huwa na nini darasa? Huimbwa kwa mahadhi. Ina maana tunaweza tukapandisha ama tukashusha sauti zetu tunapoimba wimbo. Kwa hiyo tutasema kwamba huwa na mahadhi, huwa na mahadhi. Kwa hivyo hii ni mifano tu michache ya sifa za nyimbo. Tumeambiwa kwamba huwa na mahadhi, huwa na vina na urari kama yalivyo mashairi, huambatanisha uchezaji wa viungo vya mwili. Mtu anapoimba wimbo ataimba, kwa mfano ataimba aseme watoto wangu we, hey, mimi mama yenu, hey, sina nguvu tena, hey, za kuwa simba, hey, simba ni mkali, hey. Unaambatanisha uchezaji wa viungo vya mwili. Hiyo ni nyingine. Halafu pia nyimbo hutumia ishara na taswira. Hutoa ishara fulani, inaweza ikawa ishara ya furaha, huzuni, majuto na kadhalika. Na pia nyimbo inapoimbwa kuna kurudia rudia. Haya, umuhimu wa nyimbo. Nataka tujadili umuhimu wa nyimbo. Nyimbo zina umuhimu gani? Nani atainua mkono atuelezee umuhimu wa nyimbo ambao tunaujua? Tunapoimba nyimbo zinatusaidia vipi ama zina umuhimu gani? Naam, hutufunza maadili. Vizuri sana kwamba nyimbo hutufunza maadili. Maadili ni zile tabia nzuri zinazokubalika katika jamii. Kwa hivyo nyimbo hutufunza maadili. Kweli nakubaliana nawe, mufti kabisa. Naam, Hamza,
Hutupatia elimu.
hutuelimisha. Tunapojifunza tunapata elimu. Kwa hivyo hutuelimisha, ni kweli kabisa. Hoja nzuri sana. Naam, huburudisha, tunapata burudani. Na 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 Fadhili ingia ndani na ujiringe ringe. Watoto wanafurahi wanapoimba nyimbo kama hizo. Kwa hivyo huburudisha, na kubaliana na wewe. Kuna nyingine? Nisikufungie nje na una hoja yako nzuri. Naam, hutambulisha utamaduni. Wimbo unapoimbwa unajua kwamba Wimbo huu ni wa jamii fulani ama ni wa utamaduni fulani, kutokana na lugha inayotumika, kutokana na maneno yanayosemwa au vitendo vinavyotendeka, ama hata zile nguo ambazo waimbaji wanavaa. Nguo hizo huwa tunaziita maleba. Haya, tufike hapa tuangalie aina za nyimbo. Na kabla sijazungumza kuhusu aina za nyimbo, nataka utege sikio ndi. Utege sikio vipi? Ndi. Nitakuimbishia wimbo mmoja hapa, alafu usikilize vizuri, alafu baadaye tutasikiza ama tutajadili ni wimbo wa aina gani. Kumbuka katika aina za nyimbo kuna wimbo unaitwa bembelezi. Ni wimbo wa kumbembeleza mtoto ili aweze kutulia ama kulala. Unaitwa bembelezi. Wimbo mwingine unaitwa wimbo wa watoto ama nyimbo za watoto. Hizi ni nyimbo ambazo huimbwa na watoto wanapocheza, huimbwa pia shuleni katika madarasa ya kule chini ambayo tunaita madarasa ya chekechea. Halafu kuna nyimbo za kazi, huimbwa na watu wanapofanya kazi zao. Na mwisho kuna nyimbo za dini. Mnamjua Maher Zain? Mnajua wimbo wake wowote? Kama upi? Nani atatuimbia wimbo huo? Aya, wanafunzi wanaonesha uoga. Aya, nataka utege sikio na nina wimbo hapa mdogo ambao nataka tusikilize vizuri, alafu baadaye tuweze kuchambua wimbo huu, tuone ni wimbo wa aina gani. Aya, mko tayari? Tunatumia kifaa cha kidijitali. Hiki kinaitwa rekoda. Ina rekodi wimbo alafu tutasikiza kutoka hapo.
La la toto la la, la la toto la la, mama anakuja la la, akupe maziwa la la, la la toto la la, la la toto la la, mama anakuja la la, akupe maziwa la la.
Msilale tafadhali.
La la toto la la, la la toto la la, mama anakuja la la, akupe maziwa la la, la la toto la la, la la toto la la, mama anakuja la la, akupe maziwa la la.
Haya, sasa mmesikia wimbo huo? Nataka tushirikiane pamoja kuimba. Tengeneza koo yako. Haya, tukifika pale kila mmoja ataimba, lakini hatutaimba kwa sauti ya juu kumwamsha mtu. Tutaimba kwa sauti nzuri nyororo. Sauti nyororo. Haya, tuanze. Sikiliza kila mmoja.
La la toto la la, la la toto la la,
Mama nakuja lala, makupe maziwa lala, lala mtoto lala, lala mtoto lala, mama nakuja lala, akupe maziwa lala. La mtoto lala. Kila mmoja lala mtoto lala, mama anakuja lala, akupe maziwa lala, lala mtoto lala, lala mtoto lala, Mama anakuja lala, akupe maziwa lala. Haya, tujipigie makofi kwa kazi nzuri tuliyofanya. Haya, huo ni wimbo gani? Nani atainua mkono atuambie ni wimbo gani? Mukhtar, wimbo ambao unaitwa Bembelezi. Kwa nini tunaita wimbo huo Bembelezi? Nani anaweza akatupatia sababu? Sababu gani tunauita wimbo huo Bembelezi? Sababu gani? Nani hajazungumza? Naam, Ipti?
Kwa sababu huimbwa na watoto wanaimbianga watoto wakati wa kulala.
Anasema ni kwa sababu huimbiwa watoto wanapotaka kulala. Je, vizuri sana. Ni nani anaimba wimbo huo? Nani huimba Bembelezi? Naam, somo. Mzazi. Nani mwingine anaweza kaimba wimbo huo? Naam, Ipti? Mlezi. Naam, bado kuna jibu lingine. Khalid? Yaya. Mnamjua Yaya? Yule mlezi wa mtoto. Vizuri sana. Haya, wacha tuangalie sifa za bembelezi. Tunaambiwa kwamba wimbo huo huimbwa na mzazi ama mlezi, na hilo mmeniambia wenyewe, sawa sawa. Kwa hivyo hiyo mko sawa kabisa. Wimbo huo huwa mfupi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Angalia maneno ambayo wanatumia: lala mtoto lala, lala mtoto lala, maneno mafupi mafupi. Kwa hivyo walale. Kwa hivyo sifa zake ni kama hizi ambazo tumesema. Moja, tumesema huimbwa na mzazi ama mlezi. Mbili, huwa fupi. Tatu, ina urudiaji mwingi. Urudiaji mwingi. Hebu tuangalie kama kuna ukweli, kuna neno. Nataka mniambie neno gani ambalo litarudiwa. Wacha tujaribu kucheza wimbo wetu tena, tuone neno gani ambalo litarudiwa.
Mama anakuja lala, akupe maziwa lala. Lala toto lala, lala toto lala. Mama anakuja
Neno gani linarudiwa rudiwa pale? Vizuri sana. Kwa hivyo tunagundua kwamba kuna urudiaji mwingi, na wanapoimba wanaimba kwa sauti nyororo. Ili mtoto alale unatumia sauti nyororo. Huwezi kutumia sauti ya kutisha. La, la, mto. Hata lala atashtuka, atalia. Sawa sawa. Kwa hivyo tunatumia sauti nyororo. Kama ulivyosikia sauti ya mwimbaji ni sauti nzuri sana.
Mama anakuja lala, akupe maziwa lala.
Sauti nzuri, sauti nyororo. Huimbwa na mtu mmoja. Hamjasikia kundi la watu wakiimba pamoja, anaimba mtu mmoja. Huimbwa na mtu mmoja. Huwa na matumizi ya maneno yasiyokuwa na maana. Wanarudia rudia tu yale maneno mpaka yanakosa maana ili yamfanye mtoto alale. Kwa hivyo huwa na matumizi ya maneno yasiyokuwa na maana. Kuna ahadi katika wimbo huo. Ahadi ni nini? Reason. Vizuri. Promise. Haya, promise ni kweli. Mtoto huyo anaambiwa alale, mama atakuja kumpa nini? Tusikize.
Lala toto lala, lala toto lala. Mama anakuja lala, akupe maziwa lala.
Mama anamletea nini mtoto? Maziwa. Kwa hivyo anaahidiwa, kuna ahadi kwa mtoto. Lala mtoto lala, mama anakuja akupe maziwa. Kwa hivyo kuna hiyo. Halafu pia inaambatana na vitendo. Wimbo unaambatana na vitendo. Tulipokuwa tunaimba kwa mara ya kwanza, mliona vitendo nilivyokuwa nafanya. Mimi kama mlezi wake nilikuwa nimemshika mtoto na nilikuwa nafanya vipi? Yaani nataka alale. Kwa hivyo nafanya vitendo hivyo.
Lala toto lala, lala
Kwa hivyo tunaona kwamba huambatana na Vitendo. Haya, tumeshaona sifa zake. Je, wanafunzi tunajua umuhimu wa bembelezi? Tunapoimba nyimbo hizi tunapata umuhimu gani ama zina umuhimu gani kwetu, kwa mtoto na kwa jamii nzima? Umuhimu gani? Naam, Miski?
Kuwafunza watoto maadili.
Huwafunza watoto maadili au tabia nzuri. Jambo la kwanza, watoto wanapoimbiwa nyimbo hizi huwa wanajifunza tabia nzuri kama vile heshima, adabu, kuwa na utulivu, kutosumbua na kuwa wasikivu. Baadhi ya maadili ambayo watoto wadogo wanafunzwa vizuri sana. Nyingine mbali na hiyo, naam Ibti, Hikma, huwatuliza watoto. Wakati watoto wanalia, wanalia, wanasikia kulala, ukimwimbia wimbo huo anatulia, ananyamaza kimya kama maji ya mtungini na anaanza kutulia mpaka alale. Kwa hivyo hutumbuiza watoto. Nyingine, hoja nyingine pale, huimarisha uhusiano baina ya watoto na walezi. Mtoto na mlezi wanakuwa kitu kimoja, wanashirikiana, wanathaminiana, wanakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo ule uhusiano wao unakuja pamoja. Hiyo ni umuhimu mwingine, na kuwatuliza watoto pia na kuwatumbuiza watoto kama tulivyosema. Mwisho, huwatambulisha watoto katika mazingira yao. Wakati unamwimbia mtoto wimbo huu, huwa unamwelezea yuko katika mazingira gani. Yuko nyumbani. Unamwambia nyumbani kuna watu gani? Kuna mama, kuna baba, kuna kaka, kuna shangazi. Anaanza kujua watu ambao wanaishi pale nyumbani. Kwa hivyo inamtambulisha mtoto katika mazingira yake. Ukimwimbia umwambie baba anakuja lala, akupe asali lala, atamjua kumbe kuna baba. Ehe. Mama anakuja lala, akupe kumbe kuna mama, na mama anafaa kunipa nini? Maziwa. Kaka anakuja lala, akupe, kaka atakupa nini?
Peremende.
Peremende. Alajua, aha, kumbe nina kaka. Kwa hivyo anaanza kuelewa mazingira yake. Haya, mwisho tukielekea katika kutamatisha, nataka tujifunze mtindo wa uwasilishaji. Unapoenda kumwimbia mtoto wimbo huu, unaimba vipi wimbo huu? Utaimbaje? Mimi nimekupa mtoto ndio huyu, nataka umwimbie. Utaimba vipi wimbo huu? Vizuri, naona watu wanahoja. Naam, Mire. Mire anasema kwa sauti nyororo. Sauti nyororo itasaidia vipi?
Alale.
Itamtuliza alale. Vizuri sana. Mbali na hapo, utafanya nini ili wimbo huo uweze kuwakilishwa vizuri? Mbali na kuimba kwa sauti nyororo, nini kingine ambacho unaweza ukafanya? Naam, Ibti? Utatoa ahadi, mpatie ahadi nzuri nzuri. Nitakupa maziwa, nitakupa asali. Utampa nini kingine? Peremende. Utampa nini kingine? Keki,
Tapatia
biskuti, mkate, andazi, chochote kile utampa, unamwambia utampa. Kwa hivyo tunapata ahadi ambazo tutampatia pale. Mtoto hutikiswa tikiswa ili alale. Unamfanyia hivi mtoto alale wakati unaimba wimbo huo, alafu atalala. Huimbwa kwa toni na mahadhi ya chini. Sauti unayoimba iwe sauti ya nini? Ya chini. Sawa sawa. Alafu pia mwimbaji hubuni maneno yake. Unaweza ukaingiza maneno yako pale, si lazima iwe yale maneno ambayo yako pale. Kama umempatia maziwa, unaweza ukampatia asali. Hata unaweza ukasema lala, utapatiwa chakuleti, utakuletea chocolate na mambo mengine. Haya, nataka tuangalie mfano huu ambao tumeuona, turejelee mfano wa bembelezi. Nataka kila mtu ausome kwa pamoja, alafu tutamatishe kipindi chetu. Je, Tunaweza kusoma wimbo huu? Hebu tusome kwa pamoja. Lala lala mtoto lala, lala mtoto lala, mama anakuja lala, akupe maziwa lala. Lala mtoto lala, lala mtoto lala, mama anakuja lala, akupe asali lala, akupe asali lala. Kwa hivyo darasa, huu ni mfano wa wimbo ambao unaitwa bembelezi. Tumia wimbo huu kutaja sifa za bembelezi ambazo tulisema. Tumia tu, utaniambia hapa, alafu sifa yenyewe ndio hii ambayo tumeshasema vizuri sana. Nani atasema? Naam, Hikma anasema kuna urudiaji wa maneno. Je, Hikma, ni maneno gani ambayo yamerudiwa katika wimbo huo? Vizuri sana. Anasema lala mtoto lala imerudiwa, lala mtoto lala. Sifa yake nyingine ni gani mbali na hiyo? Na Mukhtar? Huwa fupi. Tazama muundo wake ni fupi. Wimbo una maneno mafupi mafupi. Lala mtoto lala, lala mtoto lala, mama anakuja lala, akupe maziwa lala. Muundo mfupi, kwa hivyo ina kauli fupi fupi. Vizuri sana. Sifa nyingine, ina ahadi. Ahadi gani ambayo mtoto anapatiwa hapa? Akupe asali. Mama atakuja akupe asali. Mama atakuja akupe maziwa. Hiyo ni ahadi. Sifa nyingine? Naam, huimbwa na wazazi. Tunapoona hapa mzazi ama mlezi ndiye mwimbaji wa wimbo huu, kwa hivyo inajitokeza waziwazi kwamba huimbwa na mlezi. Sawa sawa. Haya, tunapofika hapa utachukua zoezi ambalo utafanya katika kitabu chetu ukurasa wa 47. Swali la kwanza A, B na C tutafanya pale. Tunafaa kuandika maana ya nyimbo za watoto na bembelezi. Tuandike pia sifa za bembelezi, alafu tujipatie mfano mmoja mmoja. Na nikasema ukifika nyumbani zungumza na mzazi ama mlezi akufundishe wimbo mmoja wa kumbembeleza mtoto katika lugha yoyote ile, iwe ni Kikuyu, nipatie lugha nyingine, Kisomali, Kiborana, alafu tuje Abagusi, naam, Abagusi. Tuje tuangalie kama nyimbo hizo je, zina sifa tulizosema, ni fupi, zina maneno yaliyorudiwa, zina ujumbe. Alafu tutakuja kuweka pamoja jumla ya kile ambacho tulikuwa tumesoma. Kufikia hapo sina la ziada. Asanteni sana kwa kusikiliza kwa makini. Shukran.